Mbaya sana siku ambayo mchezo wa Simba unachezwa, timing zile ndio time ambayo kikanuni
Wanatakiwa
Mm.
Mazembe walifaa kuwa wanafanya mazoezi. Kwa hiyo limesha kuwa discussed na wanaohusika ili kuwa accommodate Mazembe, kwa sababu Mazembe wenyewe pia walikuwa hawajasema, sijui kama Ali ataniambia,
Mm.
Lakini hiyo situation imetukuta sisi tukiwa Tunisia.
eh.
walikuwa hawajasema pia Mazembe kwamba watakuja lini.
Mm. Mm.
Wanakuja Alhamis kwa taarifa ambazo
Watakuja Alhamisi, maana yake wakija Alhamisi aidha wapewe kucheza mazoezi Alhamisi hiyo hiyo kutegemea na muda watakaokuja, kwa sababu wakifika mapema
Na aha,
Mm.
wanaweza kupewa muda wa kucheza saa 1 usiku, kwa sababu Ijumaa ni siku ambao wanapaswa kucheza Raja Casablanca.
Raja.
Kwa wao timing yao ilikuwa ni aidha Jumatano au Alhamisi, kwa sababu ukija baada ya hapo Raja hawezi kukubali, wanataka kucheza wao mazoezi saa 1 ili kesho yake wacheze mechi.
Mm.
Siku inayofuata ni Jumamosi ambapo kuna mchezo siku hiyo. Kwa hiyo wakija Alhamisi at least watakuwa na hiyo nafasi. Sasa Maestro sijui alikuwa anazungumzia kupeana muda kwa maana gani, kwa sababu kiwanja kinachezwa Jumamosi, kiwanja kinatumika Jumapili. Kabla ya mechi ya Jumamosi, maana yake kiwanja kitakuwa kwa Simba na Raja. Baada ya mechi ya Jumamosi kiwanja kinakuwa cha Young Africa na Mazembe.
Yani mi maana yangu ni kwamba Mazembe kama anakuja Alhamisi, huenda kwa mazoezi Alhamisi, sio katika uwanja wa Taifa.
Mm. Mm.
Tumezoea kuona hizi timu zetu kwamba kwa mfano mechi Jumamosi, sio kuanzia siku 3, 4, 5, yani mnakuwa mko busy na ule uwanja
Mm.
Watu wanalinda uwanja.
Bwana maestro anazunguka, hata akasema hivyo
Unazunguka makomando.
Eh.
uwanja unalindwaje?
Eh.
Sasa
Na taarifa zilizopo kwamba uwanja tayari Simba ameshauzuia.
kwa hali ya leo huwezi kuwaingiza Yanga kwenye kulinda kiwanja kwa sababu watakaocheza kabla ni ya Simba.
Eh. Eh. Ni Simba.
Kwa Simba wao ndio watadumu kwenye kulinda kiwanja.
Hayo tunakubaliana, tunasema hivi. Lakini Yanga na Simba walivyo watakutana sana pale.
Eh?
Yaani hiyo Ijumaa Simba na Jumamosi.
Sasa wakutane mara ngapi Razaki? Unaambua jana tu kimeanza hapo.
Nisikilize Razaki. Razaki, nisikilize mimi.
Eh. Eh.
Mimi sikuzungumzii vitu ambavyo vya kusadikika. Mimi najua Simba wako kiwanjani wanalinda, na tena kiasi kwamba hata akitokea mtu mwingine wa Simba ambaye hawamwamini anakula ngumi.
Mm. Mm.
Sio Yanga. Wewe unazungumzia Yanga ambao mechi yao itakuwa siku nyingine.
Sasa wasiwasi wa kiungo mkongwe itakuwaje au
Eh.
Sasa wanaendaje Yanga?
Yanga na wao
Wanaenda kufanya nini? Yanga wanaenda kufanya nini na mechi yao inakuwa siku ya pili?
Na mechi yao Jumapili.
Baada ya mechi kuanzia saa 3 kiwanja kitakuwa chao, watalinda wao.
Eh. Kwa hii bana Alikamwe mtakuwa mnapiga vitu vya mbali.
Shida gani?
Mimi nafikiri ni
Vitu gani bwana?
Yale mambo mpaka saa 8 za usiku hakuna.
kwanza nijibie hili swali la kiungo mkongwe hapa.
Ndio.
Hizi taratibu zimeanzia kwenye shirikisho la CAF, limeshuka kwenye mashirikisho ya nchi. Kama kuna situation ya timu zikatumia uwanja mmoja, na hata sisi Young Africans wakati tumefika Tunisia tulipata hiyo changamoto pia.
Mm. Mm.
Tuliwaandikia barua Monastir kwamba kikanuni tunatakiwa tutumie uwanja siku moja kabla na muda ule ambako utapigwa mchezo.
kabla.
Mm.
Monastir nao wakatuma barua ile CAF, na CAF wakawaeleza kwamba uwanja unatumika ni mmoja na hapo kuna mechi mbili zinachezwa.
Mm.
Kwa hiyo Yanga atapata muda, wanasema ile ni ile pitch feeling tu. Mtaingia mwatafutie yani dakika kadhaa waingie wapate ile pitch feeling, baada ya hapo waendelee na shughuli zao.
Mm. Mm.
Ni utaratibu ambao CAF wameuset kuja kwenye federation huko. Kwa hiyo tunajua yes, kwa Mazembe yes.
Kwa hiyo hata Mazembe wanaweza kutafutiwa hiyo feeling wakati sasa kwenye hiyo feelings wanatafutiwa labda baada ya mechi ya Simba usiku, sasa saa 3, saa 4.
Saa 3 ataingia.
No, sisi tuliingia mapema kabla ya mechi ya Experience kupigwa. Sisi tuliingia asubuhi, mechi ikapigwa jioni, huku ilikuwa saa 1. Sisi tuliingia asubuhi kama saa 5 tukatoka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwenye level, yani hapa niwaambie kitu, kwenye level kubwa ya professionalism, huo
Kwa hiyo hata wao wanaweza.
Mm.
sio mjadala wa kuumiza watu vichwa.
Of course, of course.
Si ndio bwana?
Wala kwamba watu wanataka kuja
Mm.
Kwamba apate pitch feeling, yani level kubwa ya professionalism.
wacheze mazoezi, wasipocheza ni kwamba mtawafunga. Watakuja watakutandikeni hata wasipocheza.
Na hichi kitu tuwaambie mashabiki wetu. Yote tukubaliana tunajua kuzungumza football leo.
Mm.
Kama haujaandaa timu yako vizuri twali na hauna maandalizi mazuri, shekhe, huyo mtu ulinde wa uwanja, yani useme sio
Ndio. Eh.
Lala kiwanjani kabisa.
mpewe mkalale nao, sio mlale pale, nyie mpewe mkalale nao murudishe kesho.
Mm. Hauna unachopata.
Hamna utakachovuna. Hichi kitu lazima mashabiki wetu waanze kuelewa. Unajua
Mm.
sasa hivi ambacho mimi hata nimeingia kwenye hiyo dhambi ya kutaka kuwaaminisha watu vitu ambavyo kwenye level ya mpira havi.
Mm.
Pole sana. Pole sana.
Unaelewa zile politics. Sababu gani nikwambie?
Pole sana. Pole sana.
Mm.
Lazima tu focus.
Kuna mtu anampiga picha Ali.
Mm.
Lazima tu focus na maandalizi.
Eh.
Lazima tuhakikishe Ndani na nje ya uwanja tumejiandaa dhidi ya mchezo wa TP Mazembe.
Ndio.
Hatuwezi kukaa kama timu tukasema sasa uwanja wetu vipi?
Ali, simama kidogo kwenye hilo, umezungumza kitu kikubwa sana.